Topiki yetu hii ya kwamba umuhimu wa kuhudhuria kwenye makongamano.
Yeah.
Kwa kweli makongamano niseme ni sehemu ambayo mtu anaweza akapata vitu vingi sana kama atakuwa anafanya kweli kwa kumaanisha.
Mm.
Kwamba mtu anaenda kwenye kongamano, yani akiwa na malengo yake tayari kwamba mimi naenda kwenye kongamano fulani, kuna kitu ambacho naenda kukitafuta.
Ndio. Right.
Kwa mfano, yani kuna point kama nne ambazo naweza nikazizungumzia kuhusiana na faida za kuhudhuria kwenye makongamano.
Mm. Yeah.
Kwanza, faida namba moja ni kupata maarifa sahihi.
Ndio. Yeah.
Mimi nakubali kwamba kwenye vitabu ni sehemu ambapo yani watu wamepitia changamoto fulani katika maisha, wamefanya mambo fulani, wamepitia hatua mbalimbali, lakini wengine baadhi ya kuwa wamevuka hatua fulani wakachukua hatua ya kuandika ile kwamba alianzia wapi mpaka kafikia wapi, kaweka nilikutana na changamoto fulani nikaisolve kwa namna fulani.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo mtu akisoma kitabu ni sehemu ambayo anaweza akapata maarifa.
Ndio.
Lakini ni watu wangapi ambao wanapenda kusoma vitabu? Ni wachache.
Wachache. Yeah.
Sasa kwa nini mtu ahudhurie kwenye kongamano? Yaani ukienda kwenye kongamano unakuta mtu ambaye anapenda kusoma vitabu, kwa mfano kama speakers.
Mm.
Mimi naamini speakers wengi ni watu ambao wanapenda sana kusoma
Ni wasomaji.
Kusoma vitabu.
Yeah.
vitabu, ni watu ambao ni wadadisi.
Mm.
Sasa unakuta mtu amesoma kitabu hiki, kasoma hiki, kasoma hiki, kasoma hiki,
Mm.
Mm.
lakini akija kusimama kwenye jukwaa unakuta anaongea idea ambazo kama wewe yaani ukitaka uzipate wewe mwenyewe kwa kuzitafuta inakubidi usome labda vitabu kama vitatu au vinne ili uweze kupata ile pointi moja ambayo atakuja kuizungumza pale
Ndio. Mm. Yeah.
Kuizungumza.
kwenye jukwaa.
Yeah.
Kwa hiyo kuhudhuria kwenye kongamano yani inakurahisishia wewe kupata taarifa sahihi, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu akiwa anasoma kitabu
Right.
Mm.
anaona kama vile ni story, yani kama story za kutunga,
Ndio.
Mm.
lakini mtu akija kama alivyosimulia hapa Madam Sonde amesema kwamba yani kuna namna fulani alikuwa kwa kipindi cha nyuma, lakini kupitia makongamano akaanza kutambua kumbe natakiwa niamke nitoke nilipo niende sehemu fulani.
Mm. Yeah. Mm.
Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa pale darasani na siku ile physical masterclass alikuwepo mwalimu Alice Nchwali, ndo alikuwa mwalimu wetu wa siku ile.
Ndio. Eh, ndio.
Alisema kwamba kipindi yeye anaanza mambo ya public speaking ndo mwanamke pekee, yaani yeye ni mmoja ambaye anafanya public speaking.
Yeah.
Lakini siku moja akawa amealikwa na mwalimu Rodrick Nabe
Yeah.
Mm.
kwenye kongamano la Speakers Conference.
Mm.
Sasa amefika pale, speakers wameanza hivi, yeye akiwa anaamini kwamba yeye yuko peke yake, naamini kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anamzidi yeye.
Yuko peke yake. Eh. Eh. Eh.
Sasa yaani speakers wameanza pale, mara anashangaa wanawake wanatokea, kaanza
Mm.
Ndio.
huyu vipi tena? Mimi nilikuwa naamini ni mimi tu, kumbe kuna wengine.
Eh.
Kumbe kuna wengine pia.
Kumbe yani sasa umuhimu kwa mfano kwa mtu kama yule, ina
Eh.
Mm.
maana kama angeendelea kukaa nyumbani kusema kwamba mimi niko mimi, ina maana kwamba katika maisha yake angeendelea kuamini kwamba mimi ni speaker pekee wa kike, lakini kumbe kuna watu wengine ambao bado tu hajawaona.
Mm. Eh, ndio. Na watu wengine.